Katika msimu uliopita ndio mchezo wenye Azam ambao ulikuwa mchezo umebeba ubora wa hali ya juu sana kati ya Young Africans na Azam FC. Mnakutana nao tena kwa mara nyingine. Vipi mwenezi?
Leo ni siku ya kufanya operation. Umeelewa? Tunakwenda kumfanyia mtu upasuaji kwa sababu yule ambaye alipita hakuwa na kidonda kikubwa sana kama huyu. Huyu amesajili, ameboresha timu yake, ina ubora kidogo kuliko yule ambaye mgonjwa tuliyemalizana naye.
Na wenyewe wanasema katika idara ya ushambuliaji leo watakuwa na mastriker, maanake wakati mnacheza nao walikuwa mastriker wote ni majeruhi.
Kwa hiyo kuna striker alafu kuna mshambuliaji. Ingawa ni neno moja lenye maana sawa, lakini ukiliangalia kwa huku kibongobongo mtu yote akawa striker tu.
Chela.
Umeelewa? Hata Simba walikuwa na striker. Si hata Yede tunakusimamisha pale kama striker.
Wa.
Lakini ukishaambiwa sasa huyu ana hadhi ya ushambuliaji, ukirudisha kwenye Kiswahili hilo striker, ndio unatakiwa sasa uwe umebeba yale mambo ambayo unatakiwa uyafanye kwenye hiyo nafasi, ambayo ndo Yanga ina wachezaji hao tu. Ndio maana nikakwambia siku ya leo Azam FC anakwenda kufanyiwa upasuaji. Leo tunakwenda sasa kukifungua kikosi chetu chote cha CAF, kwa sababu mashindano fainali ya leo ni fainali ya timu zinazoshiriki CAF Champions League.
Mama yangu.
Umeelewa? Kwa hiyo hata ligi ya mabingwa.
Ligi ya mabingwa.
Kwa hiyo hata CAF wenyewe leo watatazama hii mechi. Kwa hiyo lazima CAF waoneshwe vikosi vyao vitakavyoshiriki kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Azam ataweka kikosi chake, Yanga tutaweka kikosi chetu. Lakini sasa sisi Yanga tuna surprise kidogo kwamba tutakibadilisha kikosi tulichocheza nacho na tulichocheza na mtani kitabadilika kidogo. Umeelewa?
Kwa lugha rahisi, kipi kitakuwa ni mziki mkubwa zaidi? Zidi ya mtani au zidi ya Azam?
Leo yani leo ndo mziki mkubwa.
Sauti mnaongeza wapi zaidi?
Kama umeme ni grid ya taifa.
Mama
Umeelewa? Unajua grid ya taifa? Yaani mpaka watu wanaambiwa wakazi usijenge mita hizi. Hapo umeme mkali umepita. Ndio leo moto tunaenda kumpelekea Azam. Hana pa kukimbilia. Kwa bahati mbaya sana Azam akiwa anaingia katika mechi kama hii, Azam akiwa na uoga na Yanga. Yanga tayari ishampasua Yanga ambayo ilikuwa bado hatujaongezea udambwi udambwi. Umeelewa? Mechi ya leo inakwenda kuamuliwa na mtu mmoja anaitwa Clatous Chota Chama. Umeelewa? Hii leo ndo mechi yake. Mimi leo nimekuja na goli hizi mbili. Watu wasema usije na matokeo mfukoni, mimi nimekuja nayo leo goli mbili.
Mbili kwa
Mbili kwa nini tena? Sasa yani wewe ukule nyuma kuna Diarra, kuna Baka, kuna mbili nini?
hamna mbili kwa nini hapa?
Yaani sasa hivi imefika stage Yanga akikufunga goli moja watu wanashangilia, si ndio? Sasa leo tumpige mbili tuone. Atashangilia na yeye. Ndio maana nakwambia leo mimi nimekuja na goli mbili kwa sababu nimeshaona kabisa Chama anawaweka sawa. Wao akili yao yote, saikolojia yao yote wanataka wamkabe Dube asifunge.
Ndio. Kwa nini Chama kwenye mchezo wa leo? Tunaona katika mchezo dhidi ya mtani aliingia dakika za mwisho sana. Kwa nini umemuona Chama katika mchezo wa leo? Miongoni mwa watu ambao nakuamini kwa sababu najua una taaluma ya ukocha. Kwa nini Chama jicho lako limeona katika mchezo wa leo dhidi ya Azam FC?
Ukitazama Yanga inapocheza na Azam, mara nyingi sana wachezaji wanacheza kwenye nafasi zao. Kila mchezaji anacheza kulingana na majukumu aliyopewa na mwalimu. Kwa hiyo pesi yake inakuwa kubwa, lakini wachezaji wanacheza katika discipline ya hali ya juu. Umeelewa? Sasa ukishamuingiza Chama kwenye mchezo wa aina hiyo, Chama ana uwezo wa kuonesha kitu kikubwa zaidi. Tofauti na Chama ukimweka kwenye mechi ya kukumba kumba, kuvamia vamia kama ambavyo mechi ya mtani ile iliyopita. Muda mwingi walikuwa wanavamia, wanakumba kumba, pale uweze kuona raha au ladha ya Chama. Sasa leo kwa sababu watu wataka waoneshane ufundi, ndio leo watu watamjua vizuri Chama ni nani. Ndio maana nimekwambia leo ni siku yake Chama.
Anafungua ukurasa mpya.
Anafungua kitabu, na nilikuwa nimewaambia watu miongoni mwa kitabu cha Gamondi ambacho amekiandaa cha mafanikio ya Yanga ndio yupo kwenye peji za mwanzo kwenye table of contents. Sasa leo anataka aingie katikati kidogo, aingize kwenye mpira mmoja ambao hatujawahi kuutumia unaitwa gusa unase. Ndio leo hapo kwa Mkapa.
Gusa unasa unakuwaje? Gusa unasa unakuwaje mwenezi?
Utauona, yani gusa unase maana yake ni kwamba kile unachokifanya kitakuadhibu, kitakugharimu. Yani au yule mtu unaweza unamchokoza mtu afu anakupiga. Yani wewe huna uwezo wa kumpiga afu unamchokoza. Yani gusa unase. Tukiiweka katika maana nzuri ni kwamba yani ile push to start maana yake wewe ukianza kufunga mimi ndo nakufunga mengi. Sasa hii gusa unase maana yake
Hii mifumo mnatoa wapi? Maanake kuna push to start, pira nchokonoe, gusa unase.
sisi tuna mipira isiyopungua ya aina nne. Tuna utatoa utoi. Hii tunatumia kwenye kila mechi.
Lazima tutumie kipindi cha pili. Umeelewa eh? Alafu tuna push to start. Push to start tulikuwa nayo msimu ulioisha, hasa tulipocheza na Azam. Anaanza kufungwa Yanga. Ndio umepush, alafu Yanga anaanza kustart kukufunga. Umeelewa? Alafu tuna pila inaitwa Popo Kanyia Mbingu, ndio tumecheza nayo juzi.
Juzi na mtani.
Uliona ile mpaka Shabalala kakaa hivi. Ile ndio inaitwa Popo Kanyia Mbingu. Alafu tuna mpira mwingine wa mwisho ndio kula mbakishie baba. Sasa leo ndio
Hiyo mbakishie baba inakuwaje hiyo?
unamlaki ummalizi ndio hiyo goli.
Upiga nne alafu unasema muito obrigado.
Yani mechi ikiisha anajisifia na timu nzuri, anaamini akija tena atacheza, atapambana, ndio hiyo unakula lakini umalizi. Kula mbakishie baba.
Baba.
Sasa leo ndo tuna introduce kitu kipya. Gusa unase, ndo Azam anaenda kukutana nacho hicho kipigo leo.
Bwana Azam FC wakiwa nao katika kiwango chao bora michezo.
Kiwango kibora kipi? Kacheza mechi ngapi Azam? Hebu niambie. Kashinda ngapi? Sio kacheza na huko Usokeni FC, kacheza na timu gani na kashinda mechi ngapi? Yanga sisi tumecheza na Augsburg ujue. Kutoka Ujerumani. Tumecheza na Kaizer Chiefs kachezea 4. Tumecheza na Simba ujue kafa 1. Umeelewa? Yeye kacheza na nani? Yeye ana nani?
Yeye ana Fela Sufi, Faisal Salum Abdalla, Fei Toto.
Feitoto.
Manake mwendelezo wanasema labda ni ule ule leo wa kuwafunga mdomo.
Feitoto leo hana uwezo wa kutufunga kwa sababu mechi iliyoisha tulibidi tumuhifadhi, alikuwa nyumbani. Umeelewa eh? Tulimheshimu kwamba alikuwa nyumbani, tulimstiri.
Mlimstili.
Leo wakina Baka wameapa kabisa kwamba wafunge watu wote, lakini sio huyo mtoto. Leo afungi.
Siku ile ulisema hivyo hivyo na akafunga hapa.
Siku ile sikusema, usinichomekee.
Ulisema bwana clip ipo. Bwana Mzumbe clip ipo. Bwana hivyo ulisema afunge, akifunga nini akaweka.
Afungi. Hamna nyumbani ile si Zanzibar.
Hapa akaweka kwa Mkapa kawafunga nyinyi.
Mechi gani unasemea? Hii ya juzi.
Sawa sawa.
Sasa ile mechi si kwa haina kazi yote ile bwana wewe.
Leo sasa sema.
Leo ndo tunataka kombe hawezi. Yaani nakwambia 2-0, sasa goli la Faisal liko wapi hapa? Mimi sishakwambia 2-0. Na hata matuta hatufiki. Hata hayo matuta wanaoyategemea na kuyasubiri hatufiki, wasipoteze muda. Umenielewa? Azam akishaingia tu hapo kwa Mkapa.
Lakini Dabo huwa anamwezaga sana Gamondi, Miguel Gamondi, kwa namna ambavyo amecheza, amempiga mbili kule Zanzibar, mnaenda kushinda kwa penati.
Gamondi huyu amekuja na staili ya kikosi kipi inaitwa mwanangu simuone. Umeelewa? Yaani hujui unaenda kucheza na kikosi kipi. Ndio mwanangu simuone.
Inaitwaje?
Ndio hujui unaenda kucheza na kikosi kipi. Umeona kikosi kilichocheza na Kaizer Chiefs? Simba waliamini kabisa Yanga anakuja kukileta kikosi hiki. Ndio kikosi ambacho kilibadilika kikaja kucheza kingine dhidi ya Simba. Umeelewa? Kuna mashine zilianzia nje. Leo unawezekana ukashangaa fulani kaanza, fulani hajaanza. Unayemtegemea ndiyo, kumbe sio kwenye kikosi. Tukusubiri ifike saa 12 ukione kikosi ndio kinaitwa mwanangu Simone. Oye Dabo kama amezoea kumkariri Gamondi, safari hii atanoa, ataula wachuya.
Ndio.
Safari hii kikosi kinachotoka kinaitwa mwanangu Simone. Haukijui na uwezo kucheza nacho. Lazima kikufunge. Umeelewa? Kwa hiyo yeye kama atakuja, kwa sababu Dabo muda mwingi ana defense, ndio style yake. Ku defense anamwacha Faisal apige mashuti. Nafasi hiyo leo hapati. Tuna unlock.
Ndio.
Unajua Simba kwa nini tumwafunga? Tuliwa stretch. Simba tuliwa stretch ndio maana tukawafunga. Yaani ilifika hatua wao wakishambulia, sawa? Sisi tukipola ule mpira, umbo la timu yetu linabadilika na kuja kwenye shape ya ushambuliaji. Dakika 0 tu tupo golini kwao. Huku mastreka wao wamebaki juu, huku wamebaki walinzi, katikati hamna mtu. Ndio unaona ile tunapiga pasi zile, kula mbakishie baba mwanangu, mpaka tunakuja tunamfunga Simba. Tunakustretch. Ndio Yanga hii sasa hivi. Tunapopola mpira tunabadilika. Speed inabadilika. Angalia sekunde zinazotumika kuanzia mpira kutoka tulipouchukua mpaka kwenda kushambulia. Alafu tunakaba kwa as a team. Akabi mtu mmoja mmoja.
Mstretch mtoto kautaka ile.
Alafu tuna tabia moja inaitwa wenzetu wanajeshi wanaijua inaitwa platoon.
Platoon ndo nini?
Unashambulia upande mmoja mpaka mtu ateme mata yatoke. Alafu tunahamia huko, unalegeza mbavu.
Upande wa nani wanasema
Simba wana Shabalala tulianza naye. Kaambia wewe kwasi nani Pacome yote upande huo huo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza.
Lakini na kuna upande uliozeshwa.
Upi? Upi? Simuona Boka alipofanya?
Si huyo akina Joshua.
Thubutu. Hamna kaka. Kaka sikiliza. Yaani Yanga tukiamua, sawa bana. Leo tumuozeshe mtu fulani, anaoza uwanjani. Anaoza, na hiyo style tumeichukua.
Katika mechi ya derby, katika mechi ya derby mchezaji gani wa mnyama unasema huyu kweli wamepata mtani? Wewe mkweli. Ile mechi kwa mujibu wa viwango vya performance zao.
Unajua ile mechi ilikuwa imetawaliwa na Pacome, sawa eh?
Na Azizi kidogo, umeelewa eh? Lakini kwa asilimia kubwa ni Pacome. Kwa asilimia kubwa watu walikuwa wanamtazama sana Pacome. Sasa hawa wachezaji wengine unaowasema ni kwamba ukiniambia katika misingi ya mpira wa miguu sijaona. Ukiniambia kwenye misingi ya mpira wa miguu, ila kukimbia iko jambo lingine. Sasa unajua sasa hivi wabongo wanasifia hata mtu akiwa na dribble mpira. Ndio shida hapo. Mimi niko tofauti na wabongo.
Sema ndani pale waliwapoteza sana wakina Deborah, kwa sababu Simba amemiliki mpira kwa muda mrefu, kina Deborah Fernandez Mavambo.
Nani? Amiliki mpira kwa muda mrefu.
Yes.
Wewe mtu akikaa anacheza kwake sio shida. Yaani wewe uko unacheza dada na nyumbani sio shida. Ila ukishatoka pale ukaenda kwenye eneo la mwenzio, hapo ndo kwenye shida.
Si ndo position inavyohesabiwa?
Sasa possession yao imefanyika kwenye eneo lao.
Ndio.
Wewe dakika 45 Simba hajafika kwenye goli letu, unalijua ndani ya boksi dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba hajagusa kwenye boksi letu.
Dakika 45.
Nenda katazame mpira kafaka.
Dakika ya kwanza tu wakati wanafika golini kwenu mnabadilishana mambo.
Hujanielewa, hujanielewa. Kuna mpira umepigwa umefika, afu kuna wao kufika. Wao hawajai kufika.
Mpira ulifika.
Umepiga mpira umefika, hiyo sio shida. Sio shida yetu. Umeelewa? Mimi nakueleza professional football inavyotaka.
Ndio.
Umeelewa? Sasa hao ukiniambia waliposesi wapi?
Mpira kanyambingu.
Popo Kanyambengu tuliicheza hiyo juzi. Leo hatuitumii. Leo kula mbakishie baba. Afu ile niliyokuambia mwanzo.
Mwenezi bwana, mimi naheshimu sana wewe, degree yako ya Mzumbe. Najua katika mahesabu uko vizuri sana. Nahitaji tathmini ya kikosi chenu cha Young Africans. Maanake wenzenu ni bilioni 7 mnyama Simba Sports Club. Nyinyi cha kwenu kwenye B ngapi?
Nadhani kama ulipata bahati ya kushiriki kwenye mkutano wetu mkuu, ulisikia kabisa kwamba Yanga tulitumia zaidi ya bilioni 23 kwa msimu ulioisha. Msimu huu tunahitaji, tumeboresha kikosi lakini tunahitaji kufika mbali zaidi. Umeelewa? Kwa hiyo ile bilioni 23 automatically itaongezeka. Kwa hiyo kama wao wametumia bilioni 7, hivi unajua bilioni 7 sisi tu tunaweza tukaipata kwa kupitia idara ya wanachama peke yake. Unafahamu hiyo?
Sawa.
Ndio nakupa hiyo. Mtu kama Azizi kumbakisha mtu kama Gamondi, kumchukua Chama, kumtoa Simba, kumleta Yanga, hii ni zaidi ya bilioni 7.
Lakini Azizi mmembakisha kwa mafungu mafungu sana za chini zinasema.
Kwa hiyo unaotaja hayo mafungu unasema wewe, lakini kwenye value of money ni kwamba ukisha saini mkataba, ukisha saini ule mkataba sasa Yanga unachangishaje?
Watu wamechangishana sana.
Nimekwambia bilioni 7 tunaipata kwa wanachama. Yanga unachangishaje? Yaani hii Dar es Salaam ikiwa na watu milioni 10 watu wakaamua kuwa wanachama, tuna bilioni 290. Sasa Dar es Salaam ina watu wangapi? Ndio mkoa wenye watu wengi na ndio mkoa wenye Yanga wengi.
Wangapi?
Hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam hatupungui watu milioni 30.
Kwa kwenye milioni 30.
Nipe milioni 10 tu mimi, wana Yanga wangu. Nipe milioni 10 afu wachangie tu kila mmoja 29,000, bilioni 290.
Sema sasa hela hawatoi.
Wanaona unasema wewe hatoi, una ushahidi upi?
Nyinyi utamaduni huu hamna. Sisi tunaona kila siku wenzenu wanawacheka.
Wapi wewe unaona wapi? Mimi nimetoka jana kusajili hapo watu.
Ahmed anasemaga nyinyi mnapenda dezo.
Unajua kuna vitu unashindwa kuelewa. Kuna huduma ambayo nipe nikupe, sawa? Alafu kuna hii ambayo unaenda kujenga ujenzi wa timu, vitu tofauti. Umeelewa eh? Kwenye kuingia uwanjani, Yanga wanaingia uwanjani na tumeonesha siku ile tumejenga viwanja viwili, hiyo sio issue. Lakini kwenye huduma ya wanachama wao wanajua sana kwenda kutengeneza muhimili wa club, watu wanajitoa, nenda pale kwenye tent ukaone watu wanavyojisajili. Milioni 290 naweza nikaingiza kwa Dar es Salaam tu. Sasa nahitaji bilioni ngapi au nahitaji miaka mingapi niimalize kwenye kikosi changu kwa kutumia bilioni 25, au nikaamua kutumia kwa wachezaji kila msimu nikatumia bilioni 10 ya kusajili wachezaji.
Na hongera sana.